Na Secretary General wetu ambaye ni governor candidate wetu wa Narok, Mheshimiwa Richard Moitalel Ole Kenta, na kuna viongozi wengine wengi ambao tumeandamana nao. Unaangalia kutoka pande ile nyuma, hawa wote ni viongozi wa chama cha Jubilee. Tunawashukuru kwa sababu tumekuwa kwa kampeni consistently kwa siku 15 zimepita, hata sauti inataka kupotea na homa pia imeingia. Tumetoka Mombasa jana usiku, lakini tunawashukuru. Jambo moja tu ningezungumza wananchi wa Narok, ninawaomba kama ndugu zangu na dada zangu, Kenya hii yetu ni nchi yetu sisi wote. Narok hii ndio picha halisi ya Kenya, kwa sababu kila mtu kutoka sehemu zote za Kenya ako hapa Narok. Ninataka kuwaomba tafadhali, tuweke amani, tufanye siasa kwa mapenzi, kwa heshima na kwa umoja. Inawezekana kuwa kuna wenzetu wengine wako katika vyama vingine, ni sawa, kwa sababu sisi kama nchi tumeamua kikatiba tutakuwa nchi ya demokrasia, multi-party democracy. Lakini kwetu sisi kwa upinzani, tukishirikiana na wale wengine ndugu zangu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua wa DCP, Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka wa Wiper, Mheshimiwa Martha Karua wa PLP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa George Natembeya wa DAP-K. Najua mnapenda Natembeya kwa sababu alikuwa county commissioner hapa. Wote, Mheshimiwa Peter Munya wa PNU. Sisi sote tunataka kuwa timu moja, tuungane, tupange vile tutaunda serikali, tutoe mabadiliko katika jamhuri yetu ya Kenya. Lakini tunataka kufanya hivyo kwa amani, kwa heshima na kwa umoja. Tuzingatie kwamba kama hatuna amani kwa nchi hii, hakuna vile tunaweza kuendelea mbele. Kwa nini tunataka mabadiliko? Hawa wenzetu wako kwa serikali, kazi imewalemea hakika. Watoto wetu wengine hawaendi shule, ama namna gani? Usalama imekuwa shida. Hospitali SHA hapa Narok, SHA inafanya kazi? Haifanyi kazi. Sisi tunataka kuingia. Unajua Jubilee tulikuwa kwa serikali, sisi ndio tulileta Linda Mama, sisi ndio tulitengeneza hata hii stadium, Ole Ntimama Stadium, sisi ndio tumetengeneza mabarabara hapa Narok, hata ile ya Syokimau ya kwenda mpaka pale ndani ni sisi tumetengeneza. Sasa ninawaomba, sisi tunataka kuingia kwa serikali kufanya hayo maneno. La mwisho, mimi nataka kuwaambia hawa viongozi wa serikali, kwa sababu sisi tulikuwa tumefanya mpango wa madini yote ya Kenya, mapu yote ya Kenya, minerals mahali ziko, rasilimali ya Kenya mahali iko. Tukatoka serikali 2022 kabla hatujaweka hiyo nje. Ninataka kuomba serikali ichapishe hadharani, Wakenya wajue ni minerals gani ziko katika kila kaunti Kenya hii. Hapa Narok nyinyi, ile dhahabu iko pale Kilimapesa na madini ambayo iko hapa Narok ijulikane. Na pia viongozi wenu wa kaunti kama wanapata any profits kutoka hapo, ijulikane na nyinyi imeenda wapi, imetumika kufanya nini. Sisi tuko tayari kufanya kazi na wananchi. Mimi mnanijua, wakati ule nilikuwa kwa, sitakangi mchezo. Mnataka niingie hapo nipange mambo? Mnataka niingie hapo ninyoroshe maneno? Mnataka niingie hapo ni fix mambo? Mimi niko tayari, hata kama nikichukua ile Biblia hivi kesho, by saa 8 mtakuwa mmeona mambo yale tulianza kufanya. Tunataka kubadilisha nchi yetu, tuende mbele. Wananchi, tumekubaliana? Ninawaomba Mungu na awabariki. Sasa nataka kumuita ndugu yangu Mheshimiwa Ole Kenta awasalimie. Mheshimiwa Senator Onyonka ako hapa. Chairman wetu Bwana Kemosi ndio huyo.
Mheshimiwa wakili wetu kutoka Naivasha ambaye atakuwa candidate wetu wa bunge, Saki Kinuthia ndio huyu. Hawa wamama viongozi wetu wa Narok ndio hawa. Mheshimiwa Manje, ndugu yangu mheshimiwa ambaye atakuwa mjumbe wetu wa Narok West ndio huyu. Wote tumeandamana na viongozi wetu. Mheshimiwa Manje ndio huyo, kiongozi wa vijana Angel Mbuthia ndio huyo, mzee wetu kutoka Kisii, mzee Professor Sam Ongeri ndio yule pale ameandamana na yule mama ambaye anaitwa Bridget Ombati, anatafuta kiti ya women rep kule. Mheshimiwa Obadia Barongo, mjumbe wa Bomachoge, ndio yule tuko naye hapa. Mheshimiwa Jenerali Changanya kutoka Nairobi ndio huyo. Na kuna Mheshimiwa Paul kutoka Nairobi ambaye anasimamia MCAs, director wetu wa nomination Senator Kembi Gitura, deputy party leader wetu Beatrice Gambo wako pale nyuma. Tuko na viongozi wa Jubilee kutoka chungu nzima, Migori, Samburu, kila mahali tumeandamana pamoja kwa sababu tunataka kuweka nchi yetu pamoja. Sasa mimi nataka kuwaomba tu kitu moja, kwa sababu ya wakati, ningeomba Mheshimiwa Onyonka awasalimie, alafu Mheshimiwa Kenta atumalizie ili tuende kwingine.
Abo, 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 abo. Abo, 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 abo. Igo, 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 igo. Igo, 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 igo. Matiang'i, Matiang'i Kenya. Kenya Ruto. Kenya Ruto. Your Excellency, watu wa Narok, nionyeshe hivi. Nionyeshe hivi, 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 hivi. Tunashukuru sana nyinyi, kaa pamoja, tunapigana na hawa waizi, wanaiba mashamba yenu, wanaiba pesa yenu, wanachukua hata watu wenu Russia, wakora, wakora, na tunamalizana na wao 2027. Nionyeshe hivi, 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 hivi. God bless you and thank you.
Haya, watu wanaosalimiana hamjambo. Enda. Langu ni kuambieni asanteni sana kwa kutokea kutulaki leo. La pili, ningetaka kusema asante sana kwa wale ambao wamesimama na mimi nikiwa mbunge wa Narok North na hata mpaka wakati nilitafuta kiti ya governor ya Narok. Mlijua vile ilifanyika, uchafu ikakuja Narok, lakini tunataka 2027 tuoshe hiyo uchafu. Tumesema tuoshe hiyo uchafu. Tuoshe hiyo uchafu. Mimi nasikia hata hapa kwenu hapa hapa. Nasikia ile mtu analipisha choo ni ndugu ya governor. Ni ukweli? Sasa unakula Mara, unakula kila kitu mpaka unakuja kula choo. Hakuna wizi. Sikizeni watu wa Narok. Hatujawahi kupata uongozi mbaya kama ile tuko naye saa hii. Hata sisi wa Kikuyu tunasema kaba nani? Kaba Tunai, sivyo? Afadhali nani? Hii Narok. Hii Narok mnajua ndio inatakiwa kuwa tajiri county kuliko zingine zote. Hiyo pesa ilienda wapi? Ilienda wapi? Kwa mfuko ya watu wa serikali hii ya UDA. Na tunasema hiyo pesa mnaweka mifuko yenu, hiyo pesa mnaweka matumbo yenu, hiyo mashamba yetu mnatunyang'anya, hamutaenda naye mahali, tutajirudishia mali yetu ya watoto wetu. Emikitejo nejia? Amaa nkulupuok ang' naishari, inyorraa meshomo? Kaida ebulaki nkera ang'. Amaa teneeku ilowuarak erikore, memitu ntae, neitop intae, neer intae. Inyorraa? Nitokini ayau elegilak peori intae. Entany ina keeya. Amu ntae eji peemuti. Kaomon ena kop oltung'anak lang' otii ena kop. Entasha anaa olosho obo. Entang'or ate. Entung'a ntokitin inyi. Kake Tenewueji etii serkali. Tenewueji etii nyoo? Naa kaomon ntae entooshoki ena party naji Jubilee kura pee kitum erikore naibelekeny nyoo? Ele kereti torrono. Neeku kayieu najoki ntae ashe. Emaibelekenya serkali eshumata eniabori amu metii enanyor iyiok. Ketii? Ketii. Neeku kajoki ntae ashe oleng, metamayiana ntae Enkai. Kaata shai ai entarikini 1 olapa le imiet. Naa kajoki ntae ootu pookin pee kipuonu adol ajo kai kinkunari ena olosho. Ore oltung'ani olo aisho ajo maitashe aing'oru gavana olainonkoni naa oltung'ani ogira aisho iropiyiani irkakishan peyie atum atara. Inyorraa? Inyorraa? Najoki ntae ashe oleng, metamayiana ntae Enkai. Matejo kira lena party. Maape naa ende wueji pee kipuo aidip teidie wueji. Maape pookin.